Masha saratanu yawman bi'ujajin faqallada shikla mishyatihi banuhu faqala alama tanharifuna qalu mashaita bihi wa nahnu muqalliduhu wa yansha'u nashi'u alfityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amri niliyopewa na mzee wetu shekhe letu kwamba na mimi nisimame nitabaruku katika huu muda mchache niseme lolote. Mimi nitakachokizungumza ni mashairi ambayo kwamba nimeyasoma kwa kuyatanguliza, kisha nimwachie Sayyid, yeye atatumalizia pale palipobakia. Ulimwengu ambao kwamba twaishi ndani yake ni ulimwengu ambao kwamba umebeba mawimbi mazito katika mujtamaa wa Kiislamu hasa na ukusudia. Na nikirudi hususan mabarobaro ndio ambao kwamba twalengwa katika mawimbi kama haya. Juzi tumeambiwa pale Anisa ya kwamba moja katika silaha kubwa ambazo wazee waliotangulia wameiangalia wakaiona ni moja katika silaha ya kupambana na haya mawimbi ni hizi hadhara za Maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwajenga watoto wetu kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Allimu auladakum ala thalathi khisalin, Bwana Mtume Muhammad atuambia wafundisheni watoto wenu mambo matatu. La kwanza kubwa aliloanza nalo Bwana Mtume akasema hubbi nabiyikum, kwanza wafundisheni watoto wenu kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa Mtume yuwatujengea nini kwa haya mambo matatu? Yuwatujengea silaha ambayo itakuwa ni madhubuti ya kuweza kupambana na kila sampuli ya wimbi linalokuja. Hubbi nabiyikum wa hubbi ali baitihi, na vile vile mwafundishe watoto wenu kuwapenda ali za Bwana Mtume Muhammad. Wa tilawati alquran, na jambo la tatu wasomesheni watoto kuisoma Quran. Wakijaza mahaba ya Bwana Mtume, wakijaza mahaba ya ali baiti Rasulillah, na vile vile wakikijua kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa wako tayari ni wanajeshi wa kupambana na mawimbi yoyote ambayo kwamba yatembea. Kwa hiyo namna ile ambayo kwamba mimi mtoto wangu hivi sasa yuaniangalia, namna ile ambayo kwamba mtoto wako wewe sahihi wa kuangalia, jua vile unavokulia wewe ndiye na yeye yuwasoma darasa kutoka kwako. Kama wewe kama baba umekulia kwa mahaba ya kumpenda Bwana Mtume na kupenda majalis kama haya, jua na watoto wako nyuma vile vile watakwenda na ile njia yako. Yule jongoo alionekana siku moja, aliwaona siku moja baadhi ya watoto wake wakitembea, hutembea majongo majongo. Baba alipowaona akawauliza, alama tanharifuna, mbona wanangu mkitembea mwatembea majongo majongo, shida iko wapi? Qalu mashaita bihi, sisi twazaliwa kutoka matumboni, tukikuona wewe baba, tukimwangalia mama, twaona wote wafanya nini?
Watembea majongo. Wa nahnu muqalliduhu, sisi twafuata tu. Mulipoanza baba na mama kutembea namna hiyo, na sisi watoto tukaiga. Sasa mshairi akachukua mfano wa jongoo na familia yake, akatuambia sisi sasa binadamu wenye akili mzuri, wayansha unashi ulfitiani minna ala ma kana awadahu abuhu, na yoyote katika sisi na yoyote katika watoto atakulia kwa ile namna ambaye amemuona babake akifanya nini, menendo aliyokuwa akiifuata babake. Kama babake ni mtu wa majongo majongo, jua na watoto mara nyingi watafuata barabara kama hiyo. Nimependa kutabaruku kama nilivyoamrishwa, na nafikiri haya niliyosema yametosha. Ikiwa ni mazuri ni taufiki toka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kuna taksiri zozote zatoka kwetu na kwa shaitan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.